The Philistines were standing on the other side of the mountain,
Wafilisti walikuwa wamesimama katika upande mwingine ule wa mlima,
and the Israelites were standing on the other side.
na Wanaisraeli walikuwa wamesimama katika huyo upande mwingine.
So they are waging war between the mountain and them.
Kwa hivyo walikuwa wanaweza kuweka vita kati ya milima na wao,
Just like we sang the song about Elijah
jinsi tumeimba wimbo kuhusu Elijah
when he was fighting Baalism,
wakati alikuwa anapigana na Baal,
the same story marries the story of David.
na hiyo hadithi inaweza kuoana pamoja na Daudi.
Being that David was the youngest child of Jesse,
Daudi alikuwa mtoto mdogo wa Yese.
he saw this and said in his heart that this is not right for me. This is not right for my people.
Aliona kwa moyo wake akasema, hii haifai kwa watu wangu,
And he resolved and said, "Let me go and confront this giant."
na akajisemea moyoni, wacha niende nipingane na huyu jitu.
And this giant by the name Goliath,
Na huyu jitu kwa jina Goliathi
he was trying to mock the children of Israel, defying the name of the Lord, praising himself that he is the only giant who can defeat them.
alikuwa anakejeli jina ya Mungu akijisifu ya kwamba yeye ndio jitu pekee ambaye anaweza kawashinda,
And he presented a task before these children of Israel,
na akaweza kuwasilisha jambo kwa wana wa Israeli,
telling them that whoever will kill me shall be given a lot of things, including even the daughter of the king.
akawaambia kwamba yoyote ambaye ataniua ataweza kupewa vitu mingi kulingana ikiwa mojawapo mtoto wa mfalme.
So here David comes and meets his elder brothers.
Kwa hivyo hapa Daudi anakuja anakutana na ndugu zake wakubwa,
He meets his eldest brother called Eliab.
anakutana na ndugu yake mkubwa anaitwa Eliab.
And on the course of this that David was going to see,
Na katika hii safari ambayo Daudi alikuwa anaenda kuona,
his brother again starts mocking David.
ndugu yake mwenyewe anaanza kumkejeli Daudi.
He tells David how he know the pride of his heart and even the naughtiness of his heart.
Anaambia Daudi ya kwamba anajua kiburi ya moyo wake na pia kichwa ngumu ya moyo wake.
So today you could be here,
Kwa hivyo leo unaweza kuwa hapa
but there is something you want to fight in your life.
na kuna kitu unataka upigane kwa maisha yako,
But even the enemy will come within you.
na hata adui atakuwa miongoni mwako,
Because here we are seeing victory from within,
kwa sababu hapa tunaona ushindi ndani
and at the same time we are seeing an enemy erupting from within.
na pia tena tunaona adui akichipuka kutoka ndani.
And this is an immediate family.
Na huyu pia ni ndugu
Wa karibu sana.
wa karibu sana.
He abuses his younger brother.
Anatukana ndugu yake mdogo,
He says that you're so proud.
anamwambia wewe uko na kiburi,
You left your father's sheep in the field.
umewacha kondoo ya baba yako huko jangwani,
You're coming to present yourself here, which you cannot even do.
unakuja kujiwasilisha hapa na uwezi ukafanya.
And as the story continues to go,
Na hadithi inaendelea,
you find that even Goliath, when he saw David,
unapata wakati Goliath aliona Daudi,
he told David that you're just a youth.
aliambia Daudi, wewe ni kijana tu.
You're just a small thing that I can